Mungu. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Imagine wengi hatuelewi. Narudia tena. Wangapi wanaelewa tukisema wewe ni mtu wa ufalme wa Mungu? Wangapi wanaelewa? Okay. Wangapi wanajua Mungu wetu ni mfalme? Na tutaenda taratibu tu. Wangapi wanajua Mungu wetu anatawala? Wangapi wanajua wao ni watoto wa mfalme? Wangapi wanajua wao ni watoto wa mfalme? Alright, turudi kwenye andiko. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Moja ya kitu ambacho watu wengi huwa hawafahamu ingawa wameokoka, hawajuagi kwamba wao ni watoto wa mfalme. Hawajijui kwamba wao wametokana na Mungu na huyu Mungu aliyetokana naye ni mfalme. Na ndo hapa ambapo utakutana na changamoto. Mtu ambaye ameokoka anafanana na watu wa duniani kwenye kufikiri kwake, anafanana na watu wa duniani kwenye kuwaza kwake, anafanana na watu wa duniani kwenye maamuzi. That's why kwa kadri unavyozidi kukua katika Kristo, moja ya kitu ambacho unatakiwa kujifunza ni kwamba wewe ni mfalme na ni mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme ni mfalme, is it right? Is it right? Na nitakufundisha ninachokizungumzia hapa, to influence the palace, sijamaanisha upande wa serikali tu. Ninamaanisha kuinfluence vitu vya juu, kuwa na nguvu ya ushawishi kwenye vitu vya juu. Maana yake nini? Maana yake unaweza ukawa mfanyabiashara, ila mfanyabiashara mwenye sauti kwenye eneo la biashara. Unajua kwenye taifa hili kuna watu wamekaa kwenye biashara na wana nguvu kwenye eneo la biashara. Wangapi wanajua hicho kitu? Yes. Kuna watu wamekaa kwenye music industry na wana influence kwenye music industry. Kuna watu wamekaa kwenye science na kwenye innovation na wana influence kwenye eneo hilo. Wangapi wamewahi kukaa wakawaza kwamba one day I want to become an influential figure? Na this is your message now. Amen. Chochote ambacho nitakuwa nakufundisha ndicho ambacho kinaenda kutrigger the greatness within your spirit. Umenielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo tunapozungumza to influence the palace, to influence the palace, tunazungumzia kuwa na nguvu ya ushawishi. Na hii nguvu ya ushawishi inaanzia hapo kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Bali ninyi ni mzao mteule. Naomba tuangalie Amplified Version. Amplified Version. Kama mke wangu utakuwa umepata, naomba unisaidie Biblia. Naomba unichukulie Biblia kwa mama. Tuende kwenye Amplified Version. Okay, tayari. Okay, thank you. But you are the chosen race, royal priesthood, a dedicated nation, God's own purchased special people. Naomba tuende taratibu. But you are the chosen race. Now hapa hajazungumzia African people, hajazungumzia white people, but anasema you are the chosen what? Race. Sema I'm a chosen race.
Paza sauti yako, sema I'm a chosen race. Maana yake nini? Maana yake wewe ni mtu maalum ambaye Mungu amekuchagua. No matter you are too black. Shadrach, you are the chosen race. Justin yuko wapi? Justin yuko wapi? You are the chosen. Yuko wapi Justin? You are the chosen race. Nani mwingine anajiona yeye ni mzuri sana, mweusi wa kutosha? Mweusi wa kutosha, punga. Yoyote uliye mweusi wa kutosha, punga mkono. You are the chosen race. This is what the Bible say. Sometimes kuna mtu anaanzaga kupoteza ukuu wake wakati anaanza kujicheck kala yake. Utakutana na binti anajiona kwa sababu ni mweusi sana hawezi kuwa na influence kwenye eneo lolote la maisha. So anajiona duni kwa sababu ya rangi yake. Anajiona kwamba yeye ni mweusi, kwa hiyo kwa sababu mimi ni mweusi, kwa hiyo mimi nitakuwa wa kawaida tu kwenye maisha. Wangapi wananielewa? So that is demonic thoughts. Na nikwambie ukweli, kuna watu wanateseka na hilo. Anaenda kutafuta vipodozi ili abadilishe uso wake. Anaenda kutafuta madawa ya kuchoma sindano ili uso wake uwe mweupe. Nani aliyekuambia kuwa mweupe ndo kuwa mzuri? Who told you? Ni lazima uwe na mentality hii ambayo Mungu anakuona nayo. Anasema you are the chosen race. No matter the way I am, I'm a chosen race. Mimi nimechaguliwa na Mungu the way I am. I am a chosen what? Race. Be proud of yourself. You are beautiful. Moja ya kitu ambacho kinasababishaga mtu aende at the top ni kujikubali. Anza kujikubali. No matter mama yako anakuona wewe ni mtoto wake mbaya kati ya watoto wake wote, mwambie mama, I'm the best in this family. Kuna watu ambao mnajua kabisa wazazi wenu walishawakataa kwa sababu unavyotisha tu. Ukiangalia ni macho tu peke yake yanaonekana meupe. Then mama anasema no, mtoto wangu, yani wewe swali lenyewe libaya. Unasema mama, I'm beautiful. Elewa ya kwamba you are the chosen race. Ukijiangalia kimo chako, you are the chosen race. Ukijiangalia sauti yako, you are the chosen race. Mimi sio mtu wa kawaida. Kuna mwingine sauti yako ukiongea mwanaume lakini kama sauti ya kwanza, but you know I'm a chosen race. Hauhitaji mtu fulani ya kukubali ili uwe chosen race. Moja ya kitu ambacho kinasababisha watu waonekane wa kawaida na waonekane duni ni kwa sababu wanaamini wao sio wazuri. Sema nimeumbwa kwa namna ya ajabu, ya kutisha, ya kushangaza, na roho yangu inajua sana hilo. Sema tena, na roho yangu inajua sana. Sema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha, na roho yangu na akili yangu na nafsi yangu inashawishika sana. Do you understand what I'm saying? Elewa ya kwamba umeumbwa kwa namna ya ajabu, the way you are. Ukijiona we ni kanene kafupi, jikubali. Mimi ni mnene, mfupi, mrembo, ninapendeza. Unajua mtu akiwa mfupi jamani, unakuwa yani sijui kama utapata mume. No. Inawezekana haya mambo ninayoongea they doesn't make sense to you. Lakini kuna watu hapa wanakuwa traumatized na haya mambo. Very serious. Nakumbuka kuna mtoto wetu mmoja wa kiroho alikuja alalamika, anasema mimi shape yangu mbaya. Nakumbuka siku hiyo nimemtumia message nikamwambia, binti yangu wewe ni mzuri. Aliambiwa ana shape kama ya simba. Nikamtumia message. Sasa mimi nimemtumia message sijui. Nimemwandikia message, binti yangu wewe ni mzuri, una shape nzuri.
Usifanye hivyo, wakina kaka, msije ukaanza kuwatumia wakina dada. Amen. So baada ya kumwambia, mke wangu anakuja kuniambia, unajua binti yako anapitiaga 1 2 3, kwa sababu aliambiwa ana shape mbaya, anajionaga yeye ni mbaya. Lakini unajua ilikuwa ni neno moja tu la kumwambia ambalo lilibadilisha mtazamo wake na kuanza kuelewa kwamba mimi ni beautiful. Kuna mwingine macho yake anajionea aibu, akiangalia tu macho yake anajiona yani mimi na macho mabaya. Mwenye macho mazuri nani? Ni mama tu. Ni kweli mke wako ana macho mazuri? Hata wewe una macho mazuri. Umeumbwa kwa namna ya ajabu na kupendeza, na roho yako ijue sana hilo. Precious, nimesemaje? Ongea kwa sauti. Umeumbwa kwa jinsi ya nini? Na roho yako ijue hilo. You are beautiful, my girl. When you want to become big in life, elewa kabisa ya kwamba kitu cha kwanza, elewa hivyo. You are the chosen. Aha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Unajua kuna mwingine anafikiri kwamba ni andiko. Kwa hiyo ukikaa kwenye kioo unajiangalia, nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kupendeza, macho yangu wow. The moment utaanza kujiona uko wow, kila mtu utakayekutana naye atasema wow. Waliokuwa wanakuona mbaya wanasema, mbona kama siku hizi uko wow. So unakaa kwenye kioo cha kwanza unajishangaa wewe, unasema wow. Na make sure una kioo kikubwa, bei rahisi tu, nunua. Hakikisha unajiangalia mbele, unajiangalia nyuma, alafu unasema wow, nimeumbwa kwa namna ya sema kutisha. Manake nobody can define you, nobody can explain. Hapo ndipo ambapo tunaendaga kwenye influence. Mimi nimeonaga kuna wadada ambao wanajiita influential. Ukiwaangalia sura zao, yani wewe mwenyewe unasema kwa kweli Mungu na yeye, imagine amempa umaarufu huyu mtu. Amejikubali. Jambo la kwanza alianza kwa nini? Na anaingiza millions of money kupitia tu hiyo hiyo jinsi ya kujikubali. The dangerous thing that we have as Christians, hatujikubali. Watu wa duniani wanajikubali. Unashangaa mtu ana kamguu kembamba, lakini anavyojikubali utazani ana mguu wa ajabu. Ukiangalia kapaja amevaa kasketi kako humu na yuko bize. Ila we Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu na kutisha. Hata ukivaa nguo unasema, hey, shape yangu sio nzuri, watu wasije wakaiona. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Lini ulianza kupoteza influence yako? Ulipoanza kujikataa wewe. Kama unajikataa wewe, nobody will accept you. That's why maneno ya Mungu yapo kutuonesha sisi ni akina nani na sisi tukoje na Mungu anatuonaje. And na nitajiona kama Mungu anavyoniona, no matter watu wananionaje. Nitajitaja kama Mungu anavyonitaja, haijalishi watu wa karibu yangu wananisemaje. Kichwa kibaya, una kisogo, unaambia hichi kisogo ni glorious kisogo. Kuna mtu anaogopa kusuka nywele vizuri, anaweka manywele yale makubwa makubwa kwa sababu ana kisogo, na kisogo chake ajuagi kina utukufu tu. Ni yeye tu anajishtukia kwamba akisuka nywele ya jamaa mimi na kisogo. You are beautiful. You are smart. You are good. Bro, you are very handsome. Tatizo lako hujikubali mwamba. Yaani ukikaa mbele ya kina dada unajiona no. Be bold. You are handsome. Vipi shwari, mambo yanaendaje? Poa. Jikubali.
Wakina Mpoki wanajikubali, Mnyakyusa mweusi na anajikubali kweli. Imagine wewe, Eliudi anajikubali, Moisa Sukari anajikubali kweli. Imagine now wewe na uensamu wako ujikubali. Safari ya ukuu inaanzia kwenye kujikubali. Anza kujikubali. Nimeamua ni stick hapo kidogo, at least nikudadavulie uone kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Tatizo lako unajionaga kichwa chako kama kina pembe nne. Unavaa wigi kila saa. Wigi kila saa. No, you are beautiful. Unafikiri ukiolewa utakuwa unalalia wigi? Utatoa, mume wako ataona kichwa mapembe amekaa hapa, pembe la pili, pembe la tatu, pembe la nne. Anza kujikubali mwamba. Jitengenezee confidence ambayo ukisimama hata mbele za watu. Kuna dada mmoja ambaye I think ni Nigerian yule. Aliunguaga. Aliungua mwili mzima ila ana sauti, anajua kuimba. Yule dada anajikubali. Kuna watu wajikubali pamoja na kwamba wana sura nzuri. Macho yalikuwa yamevutika, ngozi imevutika. Lakini alikuwa anafanya nini? Anajikubali. Na ni maarufu duniani. So unapoanza kuelekea kwenye utukufu, mahali ambapo Mungu anataka ukae, moja ya kitu cha msingi, elewa you are the chosen race. Naomba turudi pale. Turudi kwenye Amplified. Okay, but you are the chosen race, a royal priesthood. Rudi kwenye Amplified version. But you are the chosen race, a royal priesthood, dedicated nation. Dedicated nation. God's own purchased people. Sisi ni watu ambao tumenunuliwa na Mungu. Umeelewa ninachoongea? Wewe sio mtu wa kawaida. You are a dedicated nation. Now let us start there. You are a dedicated what? Sema mimi ni dedicated nation. Sema mimi ni dedicated nation. Lamek kimbia. You are a dedicated nation. Tunapozungumzia you are a dedicated nation, maana yake umetengwa. Umefanya nini? Kati ya watu ambao Mungu aliwatenga kimaalum kwa kusudi maalum ni wewe. Achana na mambo ya kusema mimi sijielewi. No, stop. Sometimes unaishi kama nonsense, na ndio maana hata dunia inakuchukulia kama nonsense. You have to understand yourself. You are a dedicated person. Mimi ni mtu niliyetengwa kimaalum. I'm not just a normal person. Mimi ni mtu ambaye kati ya watu 1000 kama watawekwa mahali, nitakuwa nimetengwa. Kati ya watu, mimi nikwambia, ukinitoa hapa ukinipeleka Marekani, still I'll be great. Ukinitoa hapa ukanipeleka Uingereza, still I'll be great. Kwa sababu mentality yangu inaniambia you are great. Yaani sifanyi kwa sababu eti hapa ni Tanzania. No. I'm great. And I'm dedicated for God. So imagine umekuwa dedicated na mbingu. Kwa tafsiri rahisi, maana yake mbingu imekukubali wewe kuwa mwakilishi, ambassador kwenye siasa. Sio watu, mbingu imekukubali kuwa ambassador kwenye biashara. So sifanyi biashara kwa sababu nimeona kuna masoko. No, nafanya biashara kwa sababu I know nimekuwa dedicated ku take over kwenye mountain, mlima wa kibiashara. So nina climb to this mountain kwa sababu I know I'm dedicated for it. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Mimi nitakuwa mwandishi wa vitabu because I know I'm dedicated for it. So I write not because I know. I write because I know I'm dedicated. I have oil. Daudi, mimi najijua nimepakwa mafuta kwa mfalme. Na nitakufundisha baadaye. Tunapozungumza ku influence palace, lazima kuwe na oil on your head. And I want to tell you, Kwenye ibada zinazofuata kutakuwa of grace. Hawaelewi ninachokiongea. Nasema kutakuwa na impartation of grace. Kuna watu wamewaita kwenye biashara and you don't know how to start. Roho Mtakatifu atakuwa anakuja kwa nguvu juu yenu. Alafu then utajikuta kuna idea za kibiashara zinazaliwa ndani yako, alafu and you don't know, you feel like I need to do this. Alafu you start small and you end up big. Elon Musk hakuanza big, alianza akiwa kidogo tu. Sometimes haujui mafuta ambayo yanatakiwa kukaa juu yako ili uanze kufunction kwenye eneo ambalo Mungu amekuita. Any dedicated vessel requires anointing to function. I'll repeat again. Any dedicated vessel requires anointing so as to function. Kama umekuwa dedicated kwenye biashara, you need anointing in business. Kama vile pastor anavyohitaji anointing ili kufanya huduma. You need anointing in leadership ili uweze kustay in politics arena. Kuna watu mmeitwa ili kumentor generation. Kuna watu mna mafuta ya kuinua kizazi, kufundisha tu. When you talk, kuna watu wanazaliwa. When you talk, kuna watu wanaanza kujitambua. You have that anointing. Lakini still you fear. Wangapi wananielewa ninachoongea? So maandiko yanasema we are the dedicated vessel. You cannot influence a generation if you don't know that you are a dedicated vessel. Ibrahim alikuwa dedicated vessel. Maandiko yanasema Mungu akamwita Ibrahim akamwambia, toka wewe. I separate you from your family. Why? Because you are a dedicated vessel for me. Nataka nikutumie kuestablish familia ya kitajiri kutoka kwenye ukoo wako. Kati ya watu ambao watakuwa mentioned ya kwamba ni billionaires, I want your name to be in the list. But if you don't know kwamba wewe ni dedicated vessel kwenda kwenye level za kitajiri za level fulani, utajichukulia poa, utaishi maisha ya kawaida, utakuwa unajiona kama wengine. So you have to understand that I am a dedicated vessel. God is own purchased. Special. Special. Sema I'm special. Mwangalie jirani yako. Mwambie I'm too special. Mwambie tena I'm too special. Mwambie tena I'm too special. I'm not like you. I'm too special. Sometimes kuna watu hawafanyi vitu kwa sababu wanafikiri kitu hiki fulani mbona anafanya. You are not like him. You are not like her. Kuna watu hawaimbi kwa sababu wanasema mbona kwenye praise pale kuna watu wanajua wanaimba. My boy, you are too special. Kuna watu hawafanyi kazi yote kanisani, wanakuja tu wanatusikilizia, wanatuchora. Nione kama hapa naweza kutumika au siwezi. You are too special. Na nikwambie ukweli, kwenye dunia hii nyota ni nyingi sana. Na hakuna nyota inayochukua nafasi ya nyingine. Na nikwambie anga ni kubwa sana, linatosha sisi wote kukaa juu. The problem that you have, you think ya kwamba tayari mbona kuna fulani ni maarufu anaimba. Hakuna anayeimba kama wewe. Kuna watu wanafikiri mbona wafanyabiashara ni wengi. Hakuna anayeweza kufanya biashara kama utakavyofanya wewe. Kuna watu wanafikiri ya kwamba mimi siwezi kuwa mwanasiasa. Hakuna mwanasiasa anayefanana na wewe. You are too special in the sight of God. Ninaposimama kupreach, I don't preach like someone else. I preach in a special way. I know I'm too special. I don't compare myself with someone. I don't compare. I know I'm too special. So when I do things, I do like nobody else. When I talk, I talk like nobody else. I don't preach like your pastor ambaye alikuwa anahubiri kule mtaani kwenu, kijijini kwenu. I preach like Apostle David. I'm too special. So in life, when you know you are too special, you have a place to influence. Ukishajua I'm too special, maana yake Mungu amekutengenezea corridor yako ya kuanza kuinfluence.
Kwenye biashara Mungu ameshakutengenezea nafasi yako ya kuwa influential. Kwenye ndoa Mungu ameshakutengenezea nafasi yako ya kuwa influential. In your family you are too special. Nobody is like you. Nobody. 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 And hakuna atakayetokea kama wewe. Hakuna mtu anayefikiri kama unavyofikiri. That's why you are not the same. Nimekuja nimevaa sare na mke wangu, hakuna mtu ambaye anasema hapa amevaa sare na yeye kama tulivyovaa sisi. We are too special. Wangapi wananielewa ninachoongea? So kama kuna mtu alikwambia ya kwamba you cannot make it in life kwa sababu you have nothing to offer, I'm telling you here now, you are too special. You have something special to offer in your generation. When you stand anywhere, I stand as a role model, talk like a role model, walk like a role model. Usitembee tembee tu yani mtu, no. Tembea like a role model. There is somebody anatakiwa aje akukopi. Ukikaa na kijana mwenzako, kuna kitu chochote anaweza kaiga kwako, anaweza kajifunza kwako. Imagine hata kuvaa hujui, kwa sababu you think you are not special. Unajua mtu akishajijua yeye special, hata namna anavyovaa, namna anavyoongea, namna anavyotembea, you will walk like a special person. You will talk like a special person. Talk like influencer. Think like influencer. Unapotoa hoja sehemu yote, ongea kama influencer. Kuna kitu nataka watu wanifuate mimi. Hiyo ndio inatakiwa hiyo mentality yako. Sio tu unatokea tu mahali popote, shwari wana mambo poa, fresh. No. Don't end up like that. Kati ya kanisa ambalo litakuwa na influence kwenye nchi ni World Shakers. Kati ya kanisa ambalo litazaa influencers kwenye taifa hili, kwenye media, kwenye politics, kwenye what else? Gospel, kwenye nini? Kwenye music industry, we are the one. We are the one. We are the one. We are the one. Ninakoenda mimi nitakuwa mshauri wa marais. I don't know about you. This is my dream. Kuinfluence political figures, business figures. So ninaposimama hapa na kuhubiria kwa namna special, kwa sababu I create a special person ambaye mimi ni mtu mwenye bidii, na kwenye maandiko anasema hakuna mtu mwenye bidii atakayesimama mbele ya watu wasio na cheo. Maandiko yanasema mtu mwenye bidii hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Maana yake ninaposimama mbele yako nasimama kama nahubiria politicians. I preach to very cream people of this nation. That's why I preach like this. Sifanyi mizaa. Unajua kwa nini sifanyi mizaa? Kwa sababu I know I'm talking to peculiar people. Kwenye version ya King James nafikiri anasema we are peculiar people. We are peculiar. Do you understand me? Manake hapa sasa hivi nasimama mbele ya matajiri, nahubiria wanasiasa, nahubiria wenye vyeo, nahubiria watu ambao wana business, ni business mogul somewhere, mnamiliki vitu. I preach kwa watu ambao ndio wanao guide this nation. So anza ku think like that. I want to tell you, kama utaanza kubehave kama message ninazozifundisha, utajikuta automatically haufanani na wengine. Yaani utaanza kusema, kwanza utaanza kusikia wanasema wanajidai. Kama umekaa na watu na hawajai kukuambia unajidai, wewe ujuage wewe ni zero. Make sure unakaa na watu mpaka wanakuazika. The way you talk, wanakuazika. Kwa sababu you talk in order. Sio kila mtu unamuembrace kama rafiki. You invite people in your life in order. Unakuja kwenye maisha yangu kama nani? Unataka tuhusiane mimi na wewe how? Sio hey, mimi kila mtu rafiki yangu najua, yani I have a lot of friends. Hakunaga great men ambao wana a lot of friends.
They have special friends. Sio unakaa una huyu umemwambia siri zako, huyu umemwambia siri zako, huyu umemwambia siri zako, huyu umemwambia siri zako. Siri zako zikivuja, uelewi ni nani? Ni wewe ulimwambia? Ah ah, unapiga sema simu. Ni wewe ulimwambia? Ah ah. You don't know who is who, which is which, which is Judah, which is Petro. You don't know. Be special. Act kama mtu ambaye ni special. Talk. Na ndio maana marafiki zako wanatakiwa kuwa special. Chagua very cream people. Very cream. Ndakuonesha kwenye kuinfluence, we don't choose anybody. Daniel alikuwa na marafiki zake watatu konki. When they have great issues to solve, wanaitana wao. Wanakaa kwenye chamber, they talk the matter. Kuna issue hii ya kifalme tunatakiwa kuitatua. Let us go and ask for the wisdom. Hawa watu ndio walikuwa na influence Babeli. Babeli ya zamani ilipata watu special. Tutasoma, utaona mfalme anasema nichagulieni kabisa watu maalum special. Sio kila mtu. Mfalme mwenyewe anataka kuhusiana na watu special. Ni kama Trump anasema nileteni Elon Musk. Imagine li Trump lile rafiki yake sasa amemweka, unaona kabisa vichwa anavyoviweka weka pale. Na tuliona pia yule mama na yeye pia aliwaweka wanamuziki wakina Beyonce, aliwaweka wakina nani, wakina Eminem, na akawalipa. Akawalipa. Wakina Oprah akawalipa wale ili wamsupport kisiasa. Alafu huyu jamaa mwingine ameweka watu wenye akili, genius. Now you can see a difference. Akaweka wachungaji wamzunguke. Pray for me. While this woman is mocking Christians, huyu hapa ana embrace God. Anasema God, God. Ana embrace God kama identity yake ya greatness. You cannot compete with such kind of person. Wangapi wananielewa ninachoongea? So you must have special friends ambao wana special ability. Usifanye kila mtu kuwa rafiki yako. You are a special person. You are a peculiar person. Ukiwa hapa UDOM, select people ambao unajua this person we are going somewhere. When we talk, we talk things that really matter. Sio unakaa na mtu yani kuanzia mwanzo hakuna kitu cha destiny. Nina rafiki yangu, mke wangu. Now you can see we can talk, we can chat, we can discuss matters and things that really matter. Mke wangu ndio mtu pekee ambaye naweza nikamtangaza hadharani kwa nguvu sasa hivi kwamba huyu ni mke wangu, ni rafiki yangu kweli top. Nina ujasiri huo. Sema amen. Nani mwingine rafiki yangu? Punga mkono. Come on baby. Yeah. Yeah. I love you. She's bold. Unajua kwa nini she's bold? Kwa sababu ya lifestyle yake pia anayoishi na mimi. Kwa hiyo ana ujasiri wa kusema baba ni rafiki yangu. Amen. So make sure you choose right people. You are a special person. Very special person.